Mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi chako ukipendacho, kipindi kizuri, kipindi ambacho tayari kinakuletea habari tofauti tofauti zinahusiana na swala zima la dini, hususan kama siku ya leo ni siku ya pili ambapo toka jana waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Medard Kalemani ameyafungua rasmi mahubiri haya, na leo ni siku ya pili. Ni siku nyingi uhondo tu, ungana nami tukasikilize kipindi cha ibada ya afya au mahubiri yanayohusiana na afya. Karibu sana, ungana nami. Ni wako Haruna Mashaka, nitaka kufululizia siku ya leo kukuletea habari zote zitakazojiri kutoka katika eneo hili. Nisimsahau mpiga picha wangu aliyo nyuma ya kamera ambaye anakusababishia matukio yote unayaona kama yanavyoendelea, ni Yohana Malima. Ungana nasi upate kilicho bora zaidi.
Nikainuka nione wako wapi wacha Mungu wenye imani kamili, wala sikuona, bali wanalitania jina hili la Muumba. Mawazo yao na mioyo iko mbali sana, mawazo yao na mioyo iko mbali sana. Katika biashara zao wanavyo vimungu vyao, hata kwenye kazi zao wanavyo vimungu. Majumba wamezinika pia na mashamba yao, kanisani washiriki kila siku wapo, kanisani washiriki kila siku wapo. Jamani, Mungu ni roho, tumwabudu kwa kweli. Kama ndugu umeamua, fanya mara moja. Kama ni kwake Shetani, uwe mtumishi wake. Usisite, uchague, fanya mara moja. Usisite, uchague, fanya mara moja.
Tumekuwa na somo la afya, tulijua kwa kifupi afya ni nini, na tukapata mafungu kutoka katika Biblia takatifu ambayo yana maneno lakini yanagusa afya miongoni mwa yale maneno. Lakini leo tutakuwa na somo pia jingine ambalo litahusiana na jinsi ya kujua thamani yetu sisi wenyewe. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu Mungu Muumbaji, tunakualika katika mkutano huu, tunaomba uwepo wako na utusaidie kwa kila ambacho tunaenda kujifunza, tukakitumie vyema na hata tuweze kubadilika, tusimame katika mstari mnyoofu. Katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Tutakuwa na somo ambalo linahusiana na kujithamini. Kujithamini si kuvaa mavazi mazuri tu alafu mambo mengine ukayatelekeza, ama kujithamini si kujilimbikizia vitu vizuri wakati mambo mengine hufanyi. Lakini kujithamini pia kukizidi huwa tunapata matatizo ya kiburi. Sasa leo hatutazungumzia hayo, lakini tutazungumzia kujithamini na afya vinavyohusiana. Tunaona kuwa ni jambo la muhimu kiasi gani kuwa makini na kufanya tafsiri juu ya uwepo wako wewe mwenyewe. Ni mara ngapi tunakaa tunajiuliza juu ya uwepo wetu, Ni mara ngapi tunapofanya vitu ambavyo vinatuathiri ama kutudhuru, tunakuwa tumejiuliza kwamba ni matokeo gani yatakuja? Maana jana niliuliza swali kuwa ni nani ambaye ni mmiliki wa yeye mwenyewe, na hakuna hata hivyo, sisi sio mali yetu, lakini tumepewa dhamana ya sisi kuwa sisi. Hivyo basi ndiyo maana hakuna mwenye mamlaka juu ya uzima wake, lakini ana uwezo wa kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Je, ukishajiuliza maswali hayo, unafaa ama una uwezo kuchukua tahadhari ya kujinusuru ama ukajitelekeza? Ukishajua kujithamini ni nini, lazima utajirekebisha na utakusudia kuwa mtu ambaye ni wa kuigwa. Hivyo tunashindana vita ambavyo mwisho wake ni kupona ama kupotea milele. Lakini yote ni machaguo kuhusu wewe na thamani yako wewe mwenyewe. Msomaji, unisomee Wakorintho wa kwanza 9 na ule mstari wa 24.
Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 9 na ule mstari
Na fungu la wa 24.
Wakorintho wa kwanza 9:24, neno la Bwana linasema, anasema ya kwamba, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokee tuzo ni mmoja?
Ndio?
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Vizuri, asante. Navyosema kwamba tunapigana vita ambavyo ni vya kupona milele ama kuishi milele, ninaomba nifafanue ifuatavyo. Afya yetu tulionayo haijalishi udini wala ukabila wala jamii fulani kwamba ndio inapaswa kuwa na afya. Uwe na afya, uchumi utaenda vizuri, lakini ukiwa na uchumi wako afya ikawa mbaya, tayari mambo yameharibika. Lakini ninaposema kuwa tunashindana ama kupigana vita vya kufa na kupona, nina maana hii hapa. Kuna mambo mengi ambayo yanatusibu katika maisha yetu ya kila siku. Tukienda katika masuala ya maisha ya leo na mitindo yake na hizi wanaita lifestyle. Lakini pia kuna watu tunaogopa kuwa nyuma ya wakati na tunajiingiza katika vitendo fulani kwa ajili ya kuwa tunahakikisha kuwa tunaendana na wakati. Tunasema tunaogopa kuwa nyuma ya kalenda. Kwa hiyo vita hivi unaweza kuwa unavipigana lakini usijue kuwa uko vitani. Nikitolea mfano leo katika maambukizi ya HIV, ni vijana wadogo wengi ambao wanaonekana kuwa na maambukizi hayo. Kwa nini? Vijana ama kijana anasema kuwa hawezi akawa yeye kama yeye, lazima awe na mtu fulani. Kijana huyo hajaingia hata katika ndoa, lakini anasema kwamba ana watu. Lile neno girlfriend ama boyfriend ilikuwa ni rafiki wa kike katika nia nzuri, lakini leo limechukuliwa kwamba ni mpenzi wako. Lakini huyo uliye naye kama mpenzi ana manufaa gani katika afya yako? Hujaingia katika ndoa, lakini namzungumzia hata aliyeko katika ndoa, maana hii ni afya. Uliyeko katika ndoa lakini una watu pembeni, yule mtu uliye naye unamwamini kwamba hawezi akakuletea magonjwa mengine? Ama kijana ambaye ni wa kike ama wa kiume hajaingia katika ndoa, lakini unamkuta ana watu fulani pembeni kwamba wapo kwa ajili ya mahusiano ya kimapenzi. Je, mtu huyo ana msaada gani katika maisha yako? Unaweza ukajitia moyo na kujifariji kwamba utajituliza, lakini yeye ametulia. Mwisho wake tunakuja kukutana na kitu ambacho kinakuja kutufanya tunashindwa kufikia malengo na ndoto zetu, na wazazi wetu tunawapa majonzi ya milele sana. Maana hakuna mzazi anayeweza kufurahi kuona kijana wake mdogo ameshindwa kutimiza ndoto za maisha kwa sababu ameugua ugonjwa huu. Kama kuna ugonjwa, acha uje kwa sababu umeula katika ugali ama chakula mezani, lakini sio uje kwa mchezo na mizaha. Mwandishi mmoja alisema kwamba wrong relationship can kill our dreams. Mahusiano ambayo si sahihi, uko kwenye ndoa na mahusiano mengine, ama hujaingia katika ndoa lakini una mahusiano ya kimapenzi na watu ambao hujui cheni ama mlolongo wenu ni upi. Mwisho wa siku ndoto zako zitakatika na kuzimika kama mshumaa. Ndipo mtu kakuta anachukua muda mwingi akianza kulaumu na kulalamika, saa nyingine akiwalaumu wengine kwamba hamnijali na kunipeleka hospitali, kumbe uzembe alifanya mwenyewe. Napenda niseme kwamba ukitaka kubadili kile unachokivuna, lazima ubadili kile unachokipanda leo. Ukitaka kubadili maisha yako, anza kubadili rafiki zako ni akina nani, maana maisha yetu mengi ama kwa wingi hubadilika na kuharibika kufuatia wale watu ambao wametuzunguka katika jamii zetu na marafiki zetu. Lakini sisemi kwamba tutengane.
Somo hili ni juu ya kujithamini na kuchukua tafakari juu ya maisha yako. Kufanya na kutambua vyema kanuni ya afya huwa na matunda endelevu na bora. Kwa upande mwingine, kuna hatari kubwa hasa kwa wale wanaoshikilia mambo ya maarifa tu kuwa mwongozo ili wasipitwe na wakati. Hilo nimeshalisema. Kuna watu ambao wako kwa ajili ya kupokea maarifa mapya tu, na yale maarifa mapya siku nyingi yamedili katika shortcut. Maarifa mapya hayo. Lakini ninafurahi kusema kwamba ili mtu yoyote mwenye hekima na busara, kipimo chake ni hili neno takatifu la Mungu. Ndicho kipimo cha mtu mwenye hekima na busara. Sasa kuna watu ambao wanarudia kusema tunaogopa kuwa nyuma ya wakati. Kijana ni mdogo, lakini utamkuta leo anavuta sigara, anakunywa pombe. Ni kwa sababu gani? Alifanikiwa kupata marafiki fulani wenye tabia hizo, na akaona kwamba akijinusuru na asivute sigara ama kunywa pombe, kutafuna mirungi na kujidunga madawa fulani, ataonekana kama ni miongoni mwa vijana wa shamba dunia hii. Hivyo basi anachukua jukumu la yeye kutumia madawa hayo ama vilevi ili aendane na wakati na kubadili mtindo wa maisha yake kabisa, bila kujua ndoto zake anaenda anazipoteza na kuzitokomeza, lakini baadaye mwisho wake huwa mbaya sana. Nipende kusema maisha hayo mara nyingi yamebezi katika kitu wanaita shortcut. Shortcut huwa ni nzuri sana kwa dakika chache ama masaa machache, kulingana na swala ambalo unaenda kulitenda lenye kukufanya upite njia za mkato. Watu hawa mwisho wake huwa mchungu sana, na hata wakabaki katika maisha ya kujuta na nafsi zao zikiwa nyong'onyevu kweli. Watu hawa wanaweza kusema kwamba hawatumii akili sawasawa, lakini akili wanazo, lakini wanapita katika njia za mioyo yao na kuyapa kibali maono ya macho yao. Nimemwona yule pale akishikia ama akitumia kitu ambacho hakifai kwa ajili ya afya yake, lakini kwa sababu ninaogopa kuwa nyuma ya wakati, napaswa kutumia. Mwisho na katika kupokea matokeo ya madhara ama matokeo ya shortcut huwa ni mchungu sana, na ndipo tunaanza kuzisumbua akili zetu kwamba nataka nipate namna ya kutatua matatizo haya. Wakati unajitengenezea matatizo, akili yako haikuhusika, lakini akili yako itahusika pale kwenye utatuzi wa matatizo uliyojitengenezea. Utakuta mtu anakuambia nina mawazo sana, amelala. Wakati huo stress zinakusumbua kichwani, moyo unajikuta unadunda dunda, unaenda puta, wanasema unaenda haraka sana, kwa sababu uko katika kutatua matatizo ambayo akili yako haikuhusika kutengeneza. Baada ya hapo tunajua kwamba stress pia hutuletea vidonda, madonda ya tumbo. Mawazo yako hayo hayo ambayo ulitumia tu njia za moyo wako. Hata Biblia inatuambia kwamba moyo una ugonjwa wa kufisha, na ndiyo hayo hayo ninayozungumzia yanatupitisha katika njia ya shortcut. Mwisho wake tunajikuta tumeingia katika magonjwa ya maambukizi ambayo yanagharimu hata maisha yetu. Saa nyingine tunaingia katika ulevi ambao tunatapanya mali zetu, tunafarakana na familia, tunakosana na wazazi kwa sababu ya ulevi, ama jamii zetu zinatuona watu wabaya sana. Mambo yale yakisha kupita, ndipo tunaanza kujisumbua na kuhangaisha akili kwamba nitatatuaje hili. Tunajua kwamba kuvunja ama kuharibu ni haraka sana kuliko kutengeneza. Matokeo ni kwamba nitapata asazi ama utapata asazi, vidonda vya tumbo, utapata matatizo ya moyo, kwa sababu akili inatatua matatizo ambayo haikuhusika kuyatengeneza. Lakini pia kuna msingi wa afya ama misingi ya afya idumuyo ni sheria za Mungu na maagizo yake. Hebu soma waraka wa tatu wa Yohana lile fungu la kwanza na la pili chapchapu.
Waraka wa tatu wa Yohana
Fungu la kwanza na lile la pili.
fungu la kwanza na lile la pili.
Ni maneno ambayo yanatoka katika Biblia na yana lugha laini yenye kutujenga na kututia moyo ili tuweze kuwa wenye afya njema na mafanikio mazuri, maana bila afya hatuwezi kufikia lengo tunazozihitaji.
Neno la Bwana linasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli.
Linasema ndiyo, ndiyo
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako,
mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na
na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Asante. Lazima tusome. Hebu nifunulie, funua katika kitabu cha Isaya 34 na lile fungu la 16 linasemaje?
Katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 34 Na lile fungu la 6.
Fungu la 16.
Fungu la 16 neno la Bwana linasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Linasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yangu imekusanya.
Asante. Maarifa mengi hatuwezi kuyapata kwa kutulia tu. Lazima tujitahidi kusoma na kutafuta. Biblia inatuambia tafuteni na msome. Tunapoweza kusoma ndipo tunapoweza kutafuta mustakabali mzuri wa maisha yetu kwa leo na siku zijazo. Hatima yetu ni nini kama leo tukishindwa kujithamini na kutambua utu wetu? Lakini wakati huo tunatambua utu wetu, lazima tutambue na utu wa mwingine. Maana anaweza kusema kwamba ili sisi tuzidi kuwa salama, lazima tuwe chini ya uangalizi wa watu fulani katika jamii zetu, na maanisha wazazi, rafiki na hata shuleni tunakokwenda, lazima tuwe chini ya uangalizi wa watu fulani. Lakini ili waweze kutusaidia na kutuepusha katika majanga yanayokuja, maana mawazo ya kuweza kujidhuru na kutengeneza madhara ya siku zijazo huwa ni kama mawimbi, hatuwezi kuyazuia. Lakini jamii ya watu ambao tunaishi nayo huweza kutuambia umekosea, rudi katika mstari mzuri, umenena vibaya, rudi katika mstari mzuri. Ndiyo maana nikasema ili uwe salama lazima uwe chini ya uangalizi wa watu fulani katika jamii zetu. Hivyo basi mwili na ubora wetu kiafya ni mahali ambapo nafsi ya roho inaweza kukuzwa na kujenga tabia. Mwili ni sehemu ambayo nafsi na roho zinakuza na kujenga tabia, tabia njema ama tabia mbaya. Ninaweza kusema maisha yetu siku zote ni kama shamba. Uchafu ama uzuri wa nafsi zetu ni mbolea. Ukitenda mambo mema, lazima kuna hatima njema itakuja katika maisha yako. Lakini ukiangukia katika hatima mbaya, lazima hatima mbaya itakuja katika maisha yako, na ikija upasi kuuliza kwamba hiki kimetoka wapi. Lazima ukubali kupokea matokeo ya kile ulichokiandaa kwa mikono miwili, wala usikimbie na kusikitika. Pokea kile ulichokiandaa.